Nadhani ni mkusanyiko wa wahitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuanzia mwaka 1961. Huwa wanafanya hivyo kwa kila wakati, ni mkusanyiko wa saba, na mwaka huu wameamua kujadili masuala yanayotokanayo na uchaguzi mkuu wa Tanzania ambao umefanyika na umekamilika na serikali mpya imeundwa. Kwa hiyo ni kuangalia mchakato mzima wa uchaguzi na mustakabali wa taifa kuanzia sasa hivi mpaka baada ya miaka 5. Mimi ninachojua ni kwamba kama nilivyokwishaeleza kwamba hiki kinafuata sheria. Sheria ya 2005 ya kuanzisha Vyuo Vikuu vya Dar es Salaam, alafu na hati idhini ambayo inatoa madaraka kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na hizo zote mbili zinampa madaraka Mheshimiwa Rais kufanya uteuzi huu, na yeye anaangalia vigezo mbalimbali. Mimi sijui ni vigezo gani ambayo ameviangalia, lakini amefuata sheria kabisa, amepokea mapendekezo kama sheria inavyotaka, na kufuata hayo mapendekezo ya kufanya uamuzi wake.
Kutokana na kauli hizi mbalimbali kwa jamii, pengine una rai gani kwa wananchi?
Rai ni kwamba la kusema tu labda huu mchakato wakati unaanza ulianzia hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, umeshirikisha wadau mbalimbali wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, walimu, wanafunzi, wafanyakazi na wadau mbalimbali ambao wana au ni wahitimu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kujadili na kutoa mapendekezo ya majina ambayo hatimaye yamefikia kwa waziri, baadaye yakafikia kwenda kwa Mheshimiwa Rais. Kama nilivyokwisha sema, kila kitu, hatua mbalimbali zimechukuliwa kama ambavyo inatakiwa kisheria, mpaka hatimaye kumpata huyu ambaye ameteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante.